Yes, bwana, litakapokuja swali ya kwamba je, ni msanii yupi ambaye ndio baseta ama yule msanii ambaye yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba anaweka viwango kwenye swala zima la muziki wa Afrika pamoja na rekodi, basi nadhani Burna Boy atakuwa anasimama kidete ama anasimama namba moja, na yeye ndo atakuwa jibu sahihi pekee katika swali hilo, kutokana na kwamba yale anayoyafanya Burna Boy basi sio mambo ya kawaida tena katika muziki wetu wa Afrika, kutokana na hili kubwa alilolifanya this time around. Je, ni lipi hilo? Kabla ya kuanza, nikukaribishe wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu na kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi. So Burna Boy ameweka rekodi nyingine, na hii ni baada ya ku sell out show yake moja kubwa sana iliyofanyika Berlin mjini pale Ujerumani, ambapo Burna Boy amekuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika kufanya concert hiyo ambayo ilikuwa ina watu 17,000, au sio? Na hii ni Mercedes-Benz Arena ya huko Ujerumani, jambo ambalo sio kawaida na hakuna msanii mwingine ameshawahi kusell out show maeneo hayo. So Burna Boy anaendelea kubaki na kusimama kidete katika swala hilo la kuhakikisha kwamba show zote zinakuwa sold out, lakini pia anahakikisha kwamba anapiga katika stadium ama arenas kubwa ambazo capacity ya watu inakuwa kubwa. Hii inapishana kidogo na O2 Arena pale London nchini au Uingereza, kutokana na kwamba hii imezidiwa F3, kwa maana ya kwamba O2 Arena pale London UK yenyewe inabeba watu 20,000, lakini hii inabeba watu 17,000 tu. So hiyo inakuwa ni tofauti pekee ya arena ya O2 pale London UK, tofauti na hii ambayo inapatikana pale Ujerumani, na hii ni Mercedes-Benz Arena ya pale Berlin mjini Ujerumani, ambapo mambo mengi yamefanyika hapo, na baada ya Burna Boy kufanya bonge moja la show kubwa ambayo ilikuwa ni sell out hapo. Na hii ikumbuke tu kwamba Burna Boy sasa hivi yupo katika tour yake ya I Told Them Tour, moja ya tour ambayo kwa nadhani Burna Boy hajawahi kuifanya, kutokana na kwamba inaendana kwanza na ukubwa wake, lakini pia inaendana na yale ambayo Burna Boy tunamtizama kwa jicho la tofauti, kana kwamba kwa sasa hivi tunapomtizama Burna Boy basi tunaona ukubwa huu wa hii issue za shows kwa sold out, kufanya moja ya tour ambazo ni kubwa sana na kutembelea nchi zile ambazo kidogo ni ngumu kwa sisi kibongobongo kutoboa ama wasanii wengine kutoka Afrika, lakini kwa Burna Boy kidogo hiyo imekuwa kawaida. Na of course Burna Boy anaendelea kutoa somo, lakini pia anaendelea kushikilia bendera akiwa kule mbele akiongoza njia juu ya jinsi gani ambavyo mambo haya yanafanyika, na hiyo ameifanya tena this time around kwa kujaza hii Mercedes-Benz Arena pale Berlin, Ujerumani, jambo ambalo kidogo limekuwa ngumu sana sana, na kama unavyojua msanii kutokea Afrika kwenda Ujerumani na kutake over sio jambo rahisi, kutokana na kwamba culture yetu haijawa accepted sana kule, lakini ukienda maeneo kama ya England ama UK kidogo mwamko unakuwa mkubwa. Na hiyo ni sababu ya yale yote ambayo Afrika wameyafanya katika maeneo haya, kutokana na kwamba wamepata acceptance kubwa. Lakini kwenda nchi kama Ujerumani ambayo kidogo culture yetu sisi hatu export kwa kiasi kikubwa, lakini pia tunakuwa hatuna mashabiki huko wa kutosha. Lakini Burna Boy ameweza kuifanya hilo na amelifanya kwa usahihi, ameweka viwango ama ameweka rekodi ambayo itaendelea kuishi pale milele. Je, nini maoni yako juu ya hili ambalo anafanya Burna Boy na sisi na game yetu ya Bongo Flava, kutokana na kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tunavikosa, lakini at the end of the day wenyewe watabaki kwa Afrika na sisi pia ni wa Afrika, so it's about muda tu na sisi pia tunaweza tukaanza kufanya hivi. So drop chini maoni yako hapo tuone na unafikiri nini kuhusiana na swala hili, na of course kama utapitwa na masuala haya, tafadhali tembelea channel yetu, unaweza kutazama videos kibao sana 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 ambazo zinapatikana hapa, kutokana na kwamba kila siku tunakuletea updates bila kuchoka, bila kuhakikisha kwamba haukosi na chochote. So tuko hapa kukujuza hayo yote. So cha kufanya wewe ni kusubscribe tu na kuendelea kuweka hapo mambo sawa, ili tuendelee kwenda pamoja. Lakini pia usisahau ya kuwa kuna habari kumhusu Wizkid, kuna habari kumhusu Davido. Hawa watu wawili hawa wamefanya tukio kubwa sana. So na wewe pia unaweza kuendelea kuitembelea channel yetu ya YouTube, kuendelea kutazama vitu vingi sana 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 ambavyo vinapatikana katika channel hii na mastori yote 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 ambayo ni updated tutaendelea kuyapata hapa katika The Highlands Creation East Africa, ukiwa nami Boy Times. Shukrani sana kwa kusikiliza hii na nina imani umeenjoy. So fanya kusubscribe, kulike na comment na kushare pia kama ukiweza, ili tuendelee kwa pamoja, ili usipitwe na chochote kinachoendelea kutokea katika tamthilia hii, I mean katika mwendelezo huu wa story ya burudani kutokea hapa hapa Afrika na duniani kote. Karibu sana, endelea kuenjoy.